The studios of TvGrace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Kwa hivyo, wacha tuifikie. Somo ni macho ya ufahamu. Hebu tuangalie Waefeso sura ya kwanza. Mtume Paulo anasema, kwa sababu hiyo pia niliposikia juu ya imani yenu katika Bwana Yesu na upendo wenu kwa watakatifu wote. Unazungumzia watu walioongoka, sivyo? Paulo alisikia kwamba walikuwa wanamwamini Yesu na kwamba waliwapenda watakatifu waliokuwa katika kanisa. Kwa maneno mengine, tunaelewa watakatifu ni akina nani? Ni watu wanaoishi. Kuna dini inayowaita wale wanaokufa kuwa ni watakatifu, lakini hapa ndio walio hai. Paulo aliwaita wale walio hai watakatifu. Naam, ndiyo. Hebu fikiria, ukifa tayari umetukuzwa. Lakini kwa watakatifu, mstari wa 16 unasema, siachi kutoa shukrani kwa ajili yako nikikukumbuka katika maungamo yangu. Unajua kwamba Paulo ndiye niliamini, ndiyo maana nilisema, ili Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, huyo ni Baba yangu, akupe roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, kuyatia nuru macho ya ufahamu wako. Kwa hivyo mpate kujua jinsi tumaini ambalo aliwaitia ninyi na jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu. Vizuri. Tambua kwamba Pablo anawaandikia watu wanaomwamini Bwana Yesu, lakini Paulo pia anaona maonyesho mawili. Paulo anawaona na kusema wao ni wa Bwana Yesu, lakini macho yao hayana nuru. Wao ni wa Kristo, lakini macho yao hayajatiwa nuru. Hawajafikia hekima. Kwa sababu unaweza kuelewa neema na kulizungumzia sisi wenyewe. Na tazama, huyo ndugu aliingia kwenye neema na kuamini, na anakubaliana nasi. Lakini kama huna mwanga, basi kitu chochote kidogo kinakusonga. Kama Barnaba, tazama Barnaba. Nilikuwa na Pablo, lakini Pedro aliweza kumburuza chini kwa unafiki wake. Ina maana kwamba Barnaba alikuwa pamoja na Paulo, alifundisha, lakini alihitaji sababu ya hekima, kwa sababu ilihamishwa. Habari. Katika huduma kukua katika neema, kuna watu ambao wakati mwingine tunazungumza nao, lakini si wa roho moja, na wanaamini agano na kulikiri na tazama, wewe ni Mungu kwangu. Lakini ikiwa watasisitiza kwamba wewe ni Mungu wangu, wanakimbia kwa sababu hawajaangaziwa. Kwa hivyo watu hao ni rahisi kusonga, wako pamoja nasi na wanashirikiana na kupanda, lakini ikiwa hazijawashwa vizuri, wakati fulani mimi hujaribu kueleza hilo. Ni kama jicho. Wakati mwingine unazungumza na watu ambao wana chujio machoni mwao. Hiyo hairuhusu kichujio kufikia unapotaka kufikia. Umeona kwamba wakati mwingine unapozungumza na mtu wa familia na kusema, angalia, unaweza kusoma hii hapa. Angalia. Hapa inasema kwamba Kristo aliondoa dhambi katikati. Ndiyo. Lakini kwa hivyo ikiwa umeiondoa hii, haiwezi kuwepo kwa sababu aliondoa. Ndiyo, aliondoa njiani. Kristo ni mwanakondoo wa Mungu achukuaye, aondoaye. Na nabii alisema ataondoa dhambi duniani atakapokwenda msalabani kwa siku moja. Ndiyo. Na unamaanisha nini? Naam, hakuna dhambi. Hapana, hapana, sio hivyo. Kuna dhambi. Kisha uligundua kuwa ulikuwa unazungumza na kichungi cha kwanza, lakini haukufika kwa pili. Je, umeona hilo? Unamwambia, inasema hapa kwamba shetani aliangamizwa. Ndiyo maana ya kuharibiwa. Ninaacha kuwa inaharibiwa. Na manabii wanalithibitisha. Ezekieli 28:19. Isaya 14:1 anasema atamua. Yohana mwenyewe alipokuwa hahariri, wakati hakuwa mhariri, bali alikuwa akisikiliza na kuandika. Ndiyo, kwa sababu Juan ana maonyesho mawili. Kitabu cha kwanza.
Alikuwa mzuri, lakini wengine hawakuwa. Akaanza kuihariri. Ndiyo maana Paulo alisema, iwe kwa barua kana kwamba ni yetu, ya Juan sio yangu. Kwa maana yeye mwenyewe alisema sasa ni hukumu ya mkuu wa ulimwengu huu. Sasa atatupwa nje. Kwa hiyo unawaambia, tazama imeharibiwa. Hapana, hapana, shetani yupo ndugu. Kwa hivyo unajiuliza kope iko wapi? Aya hii inanivutia. Twende kwa Lukas. Twende kwa Lukas ili tueleze vizuri zaidi. Luka sura ya 11 mstari 32, 33, samahani. Luka 11 kuanzia mstari wa 33. Hebu tueleze vizuri kile kifungu hiki kinasema. Angalia, angalia kile Lukas anasema. Angalia. Hakuna anayeficha mwanga. Halo, hiyo ni 33. Naam, tuisome kwa ukamilifu. Si chini ya pishi bali juu ya kinara, ili wale wanaoingia wapate kuona mwanga. 34. Hiyo ni taa ya mwili. Ni yeye. Jicho. Habari. Jicho lako likiwa zuri, mwili wako wote pia umejaa nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako pia uko gizani. Ndiyo, hivyo ndivyo ilivyo. Unaweza kuwa katika neema, lakini ikiwa macho yako hayajatiwa nuru, unapoona mambo karibu, giza hujaza na unasema hapa, na unaona dhambi. Vema, ona kwamba mitume hawakupewa nuru na Paulo alipohudumu walisema hiyo ni wizara ya upotevu. Ni dalili kuna dhambi hapo. Kwa sababu jicho haijaangaziwa, hatujafikia kichujio cha pili. Sasa yule ambaye ameangaziwa vizuri, basi hatazami kwa jicho la kimwili, anaona kwa jicho la ufahamu. Na kisha wanapomwambia kitu anasema tulia, tulia. Hapana, lakini tazama, wanasema kwamba usijali, kila kitu kina maelezo yake. Kutoa muda, kusubiri miezi kadhaa na utaona matokeo. Muda unaongea. Usitazame kwa jicho hili, kwa maana ukiitazama kwa jicho la kwanza, lile ambalo shetani alikupa, ile ambayo Adamu alikupa, na lile alilokupa kwa jicho hilo, kijana, tazama. Nimejifunza, najifunza kutoka kila mahali. Najifunza kutoka kwa wenzangu, najifunza kutoka kwa watumishi, kutoka kwa maaskofu, najifunza kutoka kwa ndugu, kutoka kwa kila mtu. Mimi kuchunguza. Na Bwana huniambia daima, kuwa mwangalifu na jicho lako, Jose Luis. Tumia yangu. Ndiyo maana unaona wakati mwingine natafuta miwani, ngoja nivae miwani ya Mungu, ngoja, ambayo sioni vizuri. Kwa sababu usipozitumia hupitii. Angalia kwanza, hatua ya kwanza ambayo mtu inachukua ni kukubali neema. Ya pili ni kugeuza jicho. Usipoigeuza, usipoangalia, hujioni ndani. Ndani yako unaonekana kama hii. Ah, sina furaha, sina. Situmiki. Tazama kilichonipata. Tazama kilichonipata. Angalia jinsi nilivyofanya hapa. Na hiyo ndiyo yote unayoona, kile yeye. Jicho, inabidi. Geuza jicho. Kukufanya uwe na macho. Sijui, lazima ufanye kitu. Tunazungumza kwa njia ya mfano, lakini sio kusema tu niko katika neema. Pitia makutaniko hayo yote ya kiinjilisti huko nje. Je, unaamini katika neema? Bila shaka, kwa neema nimeokolewa. Lakini wamejaa giza. Hawawezi kuona. Ninaita kusanyiko la watu wenye jicho moja. Hawaoni. Sijui wana shida gani ambayo hawaoni. Na hei, wakati macho ya kaka hazijaangaziwa, kuna matokeo. Nimeandika baadhi hapa. Humuoni Mungu. Huoni kuwa unamtazama Ukiwaambia, ukimwambia hivyo mtume ni mtoto wa watu. Anaanza kuitazama kwa jicho alilopewa na Adamu. Nambari ya pili, haujifanyi mkamilifu. Haikukamilishi.
Tazama, inasema kwamba Yesu wa Nazareti mwenyewe alipaswa kukamilishwa. Je, unajua maana ya kujikamilisha mwenyewe? Ukamilifu ni wakati mtu ana uwezo kutazama ndani na kisha mtu hupita kwenye pazia. Kwa mfano, Mungu alikuwa ndani ya Yesu wa Nazareti. Ndiyo au hapana? Hakika alisema, Baba yangu. Hujambo Felipe, usifikiri hivyo. Niko ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Na kisha ndiyo hivyo, Yesu wa Nazareti. Kisha alikuwa, inaonekana amezaliwa akiwa na mwanga. Yesu wa Nazareti. Ndiyo maana hakuwa nayo, hakuwa na damu ya mtu. Yesu wa Nazareti alizaliwa na mwili mbaya, alikuwa mbaya. Naam, alijaribiwa katika kila kitu. Sio wewe unajaribiwa kwa 10%. Alijaribiwa. Biblia inasema kwamba alijaribiwa kwa kila njia, lakini bila dhambi. Ni kwa sababu alitiwa nuru na kuangazwa. Angeweza kuushinda mwili aliokuwa nao na kujiona ndani. Je, huoni ni jinsi gani nimejitahidi kukubali kuwa mimi mwana wa watu? Hiyo ilinichukua miaka. Kwa sababu Jose Luis yuko katikati. Jose Luis. Lakini unapata wapi kwamba wewe ni mtoto wa watu? Una kichaa na udhaifu ulio nao kama ulivyo. Mambo ambayo yamekupata. Nini kile? Lakini basi inakuja faraja nyingine. Anasema, Mungu alichagua mambo maovu ya ulimwengu. Wakati mwingine pembe zangu ndogo hukosolewa kwa mambo ambayo yamewapata. Unajua kwamba wamepata uzoefu wao kama mimi pia. Lakini wanapowakosoa nasema, hicho ndicho Mungu alichoita ili kuugeuza ulimwengu. Kwa sababu Mungu alichagua mambo maovu ya dunia. Je, utawezaje kukosoa kile ambacho Mungu anachagua? Ukiitazama kwa jicho la Adam, unaonekana mbaya. Lakini ukiitazama kwa jicho lako wa Mungu, unasema hazina. Hazina katika vyombo vya udongo. Hazina katika vyombo vya udongo na wale wewe. Lazima uangalie kwa busara, kwa sababu ikiwa sivyo, tazama, hujifanyi mkamilifu. Zaidi ya hayo, ona kwamba Yesu alipigana. Yesu wa Nazareti. Kwamba kulikuwa na wakati. Kwa sababu yeye daima mafanikio. Tazama kusudi. Baada ya miaka 30 ilianza kuonekana nzuri. Ilianza kuonekana hivi. Anasema kwamba huwa ilijidhihirisha kwa namna ya njiwa na kusema, wewe ni mwanangu mpendwa, ambayo nimefurahishwa nayo. Njiwa ni ishara ya utakatifu, ishara ya mpendwa wa Bwana. Na sikuweza kujiona, lakini huwa akikuwa katika neema mpendwa. Siku moja alisema, wewe ni mwana wa mtu. Lakini bado, kwa sababu sijawahi kujiita chochote kamwe. Hata yeye mwenyewe Yesu wa Nazareti hakuitwa. Ni kwamba walimuita. Na ndipo Mungu akamtumia njiwa, kwa sababu hapakuwa na kanisa. Tumia njiwa. Kupitia ishara ya njiwa akamwambia, wewe ni mwanangu mpendwa. Naye akasikia sauti hiyo kutoka mbinguni. Lakini kwa kuwa kuna kanisa leo, hakuna haja ya njiwa. Ndiyo maana huoni njiwa hapa kwenye mimbari. Hakuna alama hapa, kwa sababu kuna ukweli ambao ni mpendwa. Yule aliyemkamilisha, ile aliyoisafisha. Lakini jamani, mara moja alikuwa na wasiwasi alipokuwa anaenda kupoteza maisha. Wajua, kiasi kwamba nimezoea hapa kwenye dunia hii. Kweli, kuzoea hapa ni vizuri, unapoishi vizuri, ardhi hii hapa ni nzuri. Lakini wache mwili. Naye alijua yale yaliyokuwa yakimjia. Kwa muda alitetemeka na kusema, kama ingewezekana kulikuwa na mpango laini. Naam, kikombe hiki kiniepuke. Ninanunua mpango. Wacha iwe mapenzi yako. Ina maana kwamba alipigana, alipigana mambo ya ndani na nje. Na hiyo ni vita yako, nje na mambo ya ndani. Lakini jicho lako linaweza kukudhuru. Kwa sababu jicho ni taa ya mwili wako. Na kama huna msingi mzuri kwa neno hili, wewe si imara, na chochote kinaweza kukusogeza. Tazama, nimepoteza watu.
Na inanitia huruma sana. Na mara tu wanapotoka, inakuja kwa sababu Paulo alisema ni afadhali msingejua njia hii. Ukiwa hapa, hii ni mafia ya Mungu. Ukienda, wanakuweka gerezani. Mara moja Godfather hutuma mmoja wa malaika wake. Itafute pa. Hapa unapaswa kuwa na hisia zako vizuri. Ikiwa sivyo, inakula wewe. Adamu anakula wewe. Na kisha matokeo yake ni, tazama, humjui Mungu, huwezi kumwona. Inaweza kujidhihirisha kwako na kuzungumza nawe. Lakini unasema hapana, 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 haiwezi kuwa. Hujifanyi mkamilifu. Wewe si katika ukomavu. Kwa sababu umeharibu jicho lako. Na unaona kila kitu kibaya. Wakati wengine wanaona kila kitu vizuri. Mimi huona kila kitu vizuri kila wakati. Ikiwa mvua inanyesha, siku ni nzuri. Ikiwa mvua itaacha kunyesha, siku ni nzuri. Chochote kitakachotokea. Nikisafiri siku ni nzuri na nisiposafiri siku ni nzuri. Na nikifadhaika siku ni njema. Na ikiwa nitaudhika ni siku nzuri. Kila kitu ni sawa kila wakati kwa sababu inasema hapo kwamba ikiwa jicho lako ni nzuri, mwili wako wote umejaa nuru. Na kisha daima unaona mwanga kila mahali, na ikiwa watakuambia angalia, mambo si sawa. Lakini mwanga, nuru ulionayo inakufanya useme sijui, lakini naona kila kitu vizuri. Unaona kila kitu vizuri. Je, inawezekanaje? Kweli sijui, lakini angalia, mimi ni wa imani. Na ikiwa mimi ni wa imani, nina macho yangu. Kwangu kila kitu ni sawa kabisa. Lakini yule ambaye hajaelimika anasoma gazeti, anaona habari na hiyo husababisha athari ya kwanza, athari ya pili, na ukimwona anashtuka. Mara moja hapa Miami ilitokea. Je, huoni kwamba hii ni ghorofa na kuna maji kila mahali? Ikiwa wewe ingiza fimbo ndani ya ardhi, maji hutoka. Ndipo wakaanza kusema, mwanasayansi pale inaonekana kwamba aliamka akiwa amelewa na kusema Florida itatoweka kwenye ramani. Kisha inaonekana nabii wa hao wa kiinjilisti akasema, watu wangu, njoo nje. Hii ni kwenda kujaza na maji. Kisha wakaanza kutoa nyumba. Na hayo yakaanza kuenea katika makanisa yote ya uamsho. Na watu wakaanza kuondoka, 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 na wakahamia huko kwenye milima kwa Carolina ambapo ni juu sana ikiwa maji yanafika. Hii haitaharibiwa na maji. Ulimwengu huu ni thabiti, umebarikiwa. Utalala vizuri ikiwa utasikiliza sauti nyingi. Kondoo wangu wanasikia. Kondoo husikia sauti moja tu. Na ikiwa jicho lako ni nzuri, utaona kila mtu yuko vizuri. Licha ya kilichotokea, nina mwanga mwingi, sioni giza. Lakini je, una mwanga licha ya yale unayopitia? Kinachotokea ni hicho. Ndivyo unavyoona. Lakini naona kila kitu vizuri. Lakini waliondoa nyumba yako. Naam, naona kila kitu vizuri. Lakini gari, ninaona kila kitu vizuri. Bado naona vizuri. Unajua kwamba wakati mmoja mtu ambaye Yesu alimwomba aliulizwa, unaonaje? Ninaona wanaume kama miti. Kama miti. Na kisha inaonekana kwamba Yesu alisema akiwaona kama miti anaweza kuwakata kwa shoka. Wajua. Anasema kwamba Yesu alimwombea tena kama kipimo cha pili. Akaweka mkono wake juu yake na akasema, hey, sasa nawaona wazi. Na wakati mwingine kati yetu kuna watu wanaowaona wengine kama miti. Kwa hiyo wao ni daima kukosoa, yeye ni makosa na kwamba mtu ni makosa. Hawaoni Mungu mkamilifu ameketi hapo kwa sababu wamejaa giza. Kwa hiyo wanajua katika mwili namna hiyo. Tazama, yeye ambaye hana mwanga, anachokiona ni uharibifu, nyama. Wanasema naiacha huduma hii kwa sababu kuna nyama nyingi hapa. Na utaenda wapi? Hapa angalau unaweza kuiona. Utaiona hapo, imefichwa pale chini ya meza.
Angalia matakwa ambayo kanisa Katoliki linayo, watu hao wananyanyasa watoto. Mambo hutokea hapa wakati mwingine kati ya watu wazima, lakini si kati ya watoto. Wananyanyasa watoto, kubaka. Walio bora zaidi kati ya hao makadinali, ukitafuta faili, wana angalau madai ya dola milioni 20. Halo, kesho show hiyo itakuwa nzuri sana. Kwa sababu nazungumza waziwazi. Kisha asiye na nuru kama jicho lake lilivyo gizani. Tazama, anawajua watu katika mwili. Isipokuwa ana tabia. Wakijiendesha vyema hawaoni mwili. Lakini siku utashindwa. Anakutupa mara moja. Huoni kuwa ana macho mafupi. Kisha pia hupendi kama Mungu. Mungu anakupenda milele. Ndiyo maana Paulo anasema jinsi Mungu alivyowasamehe ninyi, kusamehe wengine. Na matokeo ya kutopenda ni kwamba huwezi tazama ndani. Kwa kutojiona ndani, huoni mwingine ndani. Na unatumia wakati wako kukosoa na unatumia wakati wako kuhukumu. Na usisahau, huwa unasema kuwa mwangalifu na huyo. Hey, lakini amekuwa hapa kwa miaka 3. Hapana, hapana, lakini namfahamu tangu siku ya kwanza kufika. Na katika miaka hiyo 3 haijakuwa. Hiyo haijalishi kwangu bado. Pedro Navaja. Halo, mpe mtu wakati, mwanaume anasikiliza. Mabadiliko. Yeye si Pedro Navaja tena. Sasa ni Pedro Pablo. Tutaona kuzungumza juu ya vifuniko. Kuzungumza juu ya pazia hilo, kwa sababu hilo ni pazia. Waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 3. Mstari wa 12 hadi 18. 12 hadi 18. Ndiyo maana Paulo alisema, tazama, nimekwisha sikia habari za imani yenu katika Bwana Yesu. Lakini sasa nakuomba kwa Baba yangu iwatie nuru macho yao ya ufahamu, maana watabaki kuwa waongofu tu. Wanaenda kukaa kwenye hatua ya kwanza. Na wazo ni kwamba waende juu. Utukufu katika utukufu. Huo ndio maelezo tunayopata ulimwenguni kote. Maana kuna watu kipofu. Wao ni vipofu. Na ni vipofu wanaokuambia, njoo nitakuambia iko wapi. Yesu alisema hawa ndio vipofu wakiwaongoza wengine. Kipofu. Na wote wawili huanguka kwenye shimo. 3:12. Kwa hiyo tukiwa na tumaini hilo, tulisema waziwazi sana. Wala si kama Musa ambaye alimtia utaji juu ya uso wake, ili wana wa Israeli wasikazie macho katika mwisho wa kile ambacho kilipaswa kukomeshwa. Hei, na bado kuna Waadventista wa Sabato namna hiyo. Lakini akili zao zikafifia. Kwa sababu hata leo wanaposoma ya kale mkataba wameondoka, sema sawa. Ni pazia lile lile. Ndiyo maana wewe kwa yule mtu aliyebarikiwa anayeenda kanisani na kwamba unajua wewe kumwambia angalia, mimi naenda kukuonyesha kwamba nisi alisema haleluya, ili usiseme tena kijana haleluya. Angalia, unajipinga mwenyewe. Lakini ana pazia. Ndiyo, unazungumza na kichujio cha kwanza, lakini unafikiri kinazungumza na kichujio cha pili ndani. Inanifanya nitake kugeuza macho yao ili inaweza kuonekana ndani. Lakini haoni, anaendelea na haleluya yake, anaendelea na Mungu wake akubariki. Endelea na shetani wako. Endelea, endeleeni na kazi zenu, kwani hawaoni wana kilichobakia. Pazia sawa. Taarifa kwamba wanaposoma Kristo tayari anakufa, Paulo tayari yuko pale baada ya msalaba. Lakini asema waliposoma Agano la Kale, pazia lile lile linabaki, walisoma kwa pazia juu. Na hawawezi kuona. Anasema wana pazia lile lile lisilofunuliwa lililosalia, ambalo kwa njia ya Kristo linaondolewa. Unajua kwamba vifuniko havijawahi kuondolewa.
Mpaka wizara hii ilipoanza, kila mtu alikuwa amefunikwa. Anasema na bado hadi leo katika wakati wa Paulo. Wakati wa kusoma Musa, pazia huwekwa juu ya moyo. Je, unajua moyo ni nini? Akili. Lakini wanapomgeukia Bwana, pazia litaondolewa, kwa sababu Bwana ni Roho. Na yuko wapi Roho wa Bwana? Kuna uhuru hapo. Kwa hivyo sisi sote tunatazama usoni, kugunduliwa. Ndiyo, hiyo ni bila pazia. Wanamwona mwana wa Adamu waziwazi, kwa sababu hawaangalii mwili, wanaitazama roho. Kama katika kioo utukufu wa Bwana, tunabadilishwa kwa utukufu. Je, wizara hii inaendeleaje? Kutoka utukufu hadi utukufu. Katika picha hiyo hiyo, kama kwa Roho wa Bwana. Habari. Wenye ujuzi wataelewa. Hebu tuende kwa Waibrania sura ya 4 mstari wa 12. Tafadhali. Waibrania sura ya 4 mstari wa 12. Tayari nimezoea ubao mweupe wa kielektroniki. Sasa ninapoenda sehemu fulani nasema ubao uko wapi? Kwa sababu neno la Mungu ni hai na ufanisi. Tena ni mkali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, na hupenya mpaka kumgawanya Adamu. Mwondoe Adamu njiani, nafsi, na inakupeleka kwenye roho, viungo na mafuta yaliyomo ndani, na kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichodhihirika mbele yake. Lakini vitu vyote viuchi na wazi machoni pa yule ambaye tunapaswa kumpa akaunti. Tuache hapo. Sasa twende kwenye sura ya Waibrania. Sura ya 9 mstari wa 3. Pablo akizungumza. Hiyo ilimaanisha nini katika Agano la Kale? Waibrania sura ya 9 aya ya 3. Nyuma ya pazia la pili palikuwa na sehemu ya hema inayoitwa mahali mtakatifu sana. Mungu daima amefanya kazi na vifuniko. Kulikuwa na pazia katika patakatifu. Nanyi mlilifikia pazia la pili, na baada ya pazia hilo ndipo Mungu mwenyewe alipokuwa. Mahali patakatifu sana. Na hapo ndipo inabidi ufike. Sasa Paulo anazungumza kama alivyojua anazungumza kwa mfano wa maana yake. Sasa twende kwenye sura ya Waibrania 10:19 hadi 25. Sura ya 10 mstari wa 19 hadi 25. Basi ndugu, kuwa na uhuru wa kuingia mahali, je? Ndiyo, hutakaa mbele ya pazia, inakubidi uingie sehemu nyingine ya pazia ambapo Mungu mwenyewe yuko. Kuwa na uhuru wa kuingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo. Kwenye njia mpya. Ni wangapi bado wako kwenye njia ya zamani? Ndugu, lazima turudi kwenye njia ya zamani. Na ninaishi kwamba alitufungua kupitia nini? Hii ni kuhusu nini? Ndiyo maana alipokufa inasema kwamba pazia la hekalu lilipasuka. Hei, ili wasifikiri ni mtu aliye na panga. Ilitoka juu hadi chini. Na unene wa pazia ulikuwa nene sana. Na anasema kwamba ilijipasua hivyo. Ikimaanisha sasa kuna kiingilio kwa kila mtu. Sasa sisi sote tutakuwa miungu. Sisi sote tutakuwa wakamilifu. Wote kwa toleo moja. Kukamilishwa milele. Na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu. Tukaribie kwa moyo mnyofu, kwa uhakika kamili wa imani, mioyo iliyotakaswa na dhamiri mbaya, na kuosha miili kwa maji safi. Hebu tushike imara bila kuyumbayumba ungamo la tumaini letu, kwa sababu yeye aliahidi ni mwaminifu. Na tuzingatie kila mmoja wetu kutiana moyo kwa upendo na matendo mema, Haachi kukusanyika pamoja kama ilivyokuwa desturi ya wengine, bali akituonya na mengi zaidi. Unaona kiasi gani siku hiyo? Mbinu. Hivyo tunapaswa kuhitimisha. Hiyo mtu ambaye hana mwanga hatakuelewa. Unapaswa kuwa nayo. Sikia hili, Paulo anasema, Baba wa utukufu akupe roho, huwezi kumpa hiyo. Unazungumza na mtu huyo na unaeleza na kueleza mpaka siku moja Mungu atakapotoa ruhusa. Vizuri. Leo naenda kumwelimisha mtu huyu. Ndiyo maana Paulo alimwambia Timotheo, na uepuke katika mtego wa shetani uliko kufungwa, na Mungu akupe toba. Sio kwa wokovu, kwa sababu kwa wokovu hautubu, unapatana. Bali watubu na kuacha mtego wa Ibilisi. Ina maana ya upofu walionao, kwa sababu ni watu wasio na nuru na wanaikosoa wizara hii. Hii ni kwa ajili yao. Kuzimu. Na wanaona uovu kila mahali. Lakini yeye aliangaziwa kwenda nzuri. Halo fulani, ninafurahi kuwa una furaha, ninafurahi kuwa yu mzima, nina furaha kwamba mambo yanaenda vizuri. Wakati mwingine hiyo inakuja na dhiki nyingi. Lakini tulifika. Kwa sababu ni lazima kwamba kupitia dhiki nyingi ingia katika ufalme kutawala. Hali kutokea, lakini ndiyo maisha wa wateule wa Bwana. Barikiwa sana. Sema, nimeangaziwa. Nina mwili wangu umejaa mwanga. Ninaonekana kamili. Ninaonekana kamili. Thibitisha. Kusamehewa. Kufanikiwa. Huru kutoka kwa shetani. Nina afya kutoka kichwa hadi vidole. Nina mwanga mwingi. Na si kwamba wewe ni mwanga, ni hivyo. Maarifa yamepenya. Halafu unajiona umeangazwa na unaona mustakabali wako. Unaweza kuangalia katika siku zijazo na kusema kila kitu kitakuwa sawa. Ikiwa sio sasa ni kesho. Na ikiwa sio kesho, lakini kila kitu kiko sawa. Ndiyo, hebu simama na kumwambia ndugu yako. Na kumwambia nuru iliyobarikiwa. Au taa.